Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata nasaha fupi kuhusu dunia. Tukiangalia dunia, sote tuko hapa duniani, sote tunapupa ya kupata maisha mazuri hapa duniani, sote tunatamani kuishi vizuri hapa duniani, lakini tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini kuhusu dunia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abir sabil, au kama wewe si mgeni, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mpita njia. Tukiangalia hadithi hii, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno kama haya, Ibn Umar akazidisha akasema, fa idha amsayta fala tantadhir ila sabah, utakapofikiwa na jioni, jioni imekupata uko hai, basi usisubiri asubuhi, bimaana mipango yako usigurishe mpaka asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhir ila masa, na utakapopambaukiwa asubuhi ikakupata usisubiri jioni, usiseme bwana kitu fulani fulani nitakifanya jioni. Maanake sote hapa hatujui kama jioni itatupata. Sote tukiamka asubuhi hatujui kama jioni itatupata, ikifika jioni hatujui kama asubuhi itatupata. Tumwangalie bwana mkubwa Abdullah ibn Ali al-Haddad anatuambiaje kuhusu dunia? Anasema, wama hadhihi dunya bidari iqamatin, haikukuwa hii dunia kuwa ni sehemu ya kukaa. Hii dunia si nyumbani, si sehemu ya kustarehe. Wama hiya illa katariqi ila alwatan, na haiko kwa hii dunia isipokuwa ni mfano wa njia kutupeleka nyumbani. Bimaana ukiwa hapa duniani, jua siku moja bwana, mimi niko hapa lakini kesho ndo nitaenda nyumbani. Ima nyumbani kuwe kuzuri ama nyumbani kuwe. Akatuambia wamadaru illa aljannati liman ittaqa, na haikuwa nyumba isipokuwa ni pepo, na pepo ni akina nani? Liman ittaqa, kwa yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Wannaru liman lam yattaqillaha fasma'an, na moto pia ni nyumbani. Ni nyumbani kwa kina nani? Liman lam yattaqillaha fasma'an, kwa yule ambaye kwamba hatomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pateni kusikia. Yake nyingine asema wala yahris alaiha siwa al-a'ma al-basira, akizungumzia dunia kama hii, maanake beti hizi zimeanza wadhi dunia daniya hawadithuha haqira mpaka mwisho, akatuambia wala yahris alaiha siwa al-a'ma al-basira, hakuna mtu ambaye kwamba anafanya pupa katika hii dunia, hafanyi pupa katika hii dunia siwa a'ma al-basira, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ni kipofu lakini mwenye kuona. Bimaana una macho mawili lakini wewe ni kipofu. Kipofu wa nini? Kipofu wa moyo, ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hotuba yake akisema, wa sharra al-amyi amyul qalbi, na upofu ambao kwamba ni muovu zaidi ni upofu wa moyo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, asitujalie tukawa ni vipofu wa moyo. Na dalili katika watu ambao kwamba ni vipofu wa moyo, ukiangalia katika mashairi ambao kwamba yametungwa ya wasiyatu ikhwani, kwa usia ndugu zangu, asema waman yaqul inni saghirun asbiru thumma utiu Allah ina akburu fa inna dhaka gharrahu iblisu wa qalbuhu mughallaq matmusu. Hizi ni katika dalili za watu ambao kwamba wamepofuka mioyo zao, mioyo yao imekuwa vipofu. Maana asema mimi ni mdogo nasubiri, nitamtii Mwenyezi Mungu nikishakuwa mkubwa. Fa inna dhaka gharrahu iblisi, kama mtu kama huyo amemughuri ibilisi, amempoteza ibilisi. Wa qalbuhu mughallaqun matmusu, na moyo wake ni wenye kufungwa na wenye kufanya upofu. Basi Abdullah ibn Abdul Haddad anatuambia mtu ambaye kwamba anapupa katika hii dunia ni mtu ambaye kwamba moyo wake umeingiwa na upofu. Mwisho kabisa, tukiwa hapa duniani tujue siku moja tutakuja ondoka katika hii dunia, tutakuja kurudi nyumbani, ambapo kwamba Mtume alituambia hapa duniani sisi ni wageni ama ni wapita njia. Ni wapita njia, tuenda wapi? Tuelekea nyumbani. Ni wageni hapa, tuko ugenini, kwetu ni wapi? Akhera. Sasa anatuambia mshairi mmoja, faya ayuha alghaflana an maulahu undhur bi ayi amalin talqahu ama alimta almauta yati musriha ama alimta almauta yati musri'a wa laysa lilinsani illa ma sa'a wa laysa lilinsani min ba'di alajal illa alladhi qaddamahu min alamal.
Asema ewe ambaye kwamba umeghafilika na Mola wako, angalia ni amali ipi ambayo kwamba utakutana nayo, utaenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hapa sote tuko hapa duniani, ipo siku tutakuja ondoka katika hii dunia na tutakuja elekea mbele ya Allahu Jalla fiula. Hasa hapa dunia ni sehemu ya kujiandaa na ni sehemu ya kutengeza na ni sehemu ya kuvuna, ni sehemu ya kupanda, mavuno tutapata kesho akhera. Ndugu Waislamu, tusighurike na dunia na tusikimbilie dunia. Sote tuangalie kesho tutakuwa wapi, maisha yetu ya akhera kesho tutaishi vipi? Ama kufikia hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mahaba ya akhera, tuwapende watu wema na tuwe katika watu ambao kwamba kesho akhera wataishi maisha mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.